Biblia inasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha
Hata kuiacha.
nia yenu,
Msije mkafadhaishwa mpaka mkaacha ile nia nzuri mlionayo, wala msishitushwe kwa roho wala kwa neno wala hata kama ni barua waraka umeandikwa, hautatushitua.
msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka.
Taarifa za habari hazitatushitua, idadi ya vifo haitatushitua, idadi ya maambukizi haitatushitua, maana tunajua mtetezi wetu yu hai. Usishitushwe, Biblia imetuzuia kushitushwa. Twende.
Wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
Paulo anasema huo waraka, hayo maandiko yanayoshitua sio ya kwetu, yasiwatishe.
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Msitishwe kama vile hiyo siku imekwisha kuwadia. Mungu anasema katika Amosi sura ya 3 na mstari wa 3, anasema Bwana hatafanya jambo bila kuwafunulia watu wake, watumishi wake, mambo yatakavyokuwa. Biblia sio siri, ndicho kitabu kimeweka wazi kila jambo. Msishitushwe, sisi tunao waraka uliothibitishwa na kuhakikishwa ni neno la Mungu aliye hai.
Amen. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Sasa sikiliza vizuri, mtu awaye yote, awe nabii, awe mtume, awe chochote, asitudanganye kwa njia yoyote, maana tunalo neno lililo hai lisilodanganywa. Hatutapelekwa na mawazo ya watu, hatutapelekwa na mafunuo ya watu, tutaongozwa na dira ambayo ni neno la Bwana. Twende.
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Hai. Basi kuna kakitu hapo.
Kuna kituo kana akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Malizi. Hiyo ni kitu kingine. Haiji hiyo siku. Sasa ile ya huo ukengeufu na huyo asi atakayefunuliwa, hilo ni somo lingine la siku nyingine. Kwa hiyo kuna hali ya ukengeufu mkubwa. Mnanisikia watu wa Mungu? Watu wanakengeuka. Na nimesema akikengeuka usianze kuangalia, sasa hii vuta vuta, sogeza nyuma, kaba hofu. Bwana asifiwe. Yesu kuna mahali aliwaambia waacheni wafu wazike wafu wao. Mimi namwambia mimi nilifanya kazi za ziwani, Godfrey yuko hapa na wengine wanajua. Niliwaambia mtu akizama maji, akiibuka mara ya kwanza usimsogelee. Ataenda na wewe. Uoga na nguvu nyingi sana, akamgisha na wewe unajua ulivua. Atakushika, mtazama na yeye. Sukuma aende kwanza. Akiwa mara ya pili tumbo limejaa, ni mwepesi. Akija sasa ndio unashika hata sikio, unaogelea naye unamuokoa. Siku nyingine tunawaona mtu namwambia una dalili zote, watu wanasema kwamba wewe umefanya 1 2 3, yeye ataenda na wewe. Haki ya Mungu, tunafika kwa askofu, nani aliniona, ilikuwa wapi, ilikuwa saa ngapi, na ni wapi, na nani, atazua mengi. Wacha anywe kwanza mara ya pili. Kwani unafikiri siku akija hapa ana mimba atakwambia tena kwamba nani aliniona, ilikuwa saa ngapi, ilikuwa saa hiyo, waliokuona ndio hawa, na mlikokwenda ndio huko, matokeo ndio haya. Utaona basi mchungaji kuniombea, lakini haraka haraka hivi ataenda na wewe, ataenda na wewe. Tulia, anywe mara ya pili, atalainika mwenyewe, wala hata kusumbua. Afadhali yako. Kengeufu. Manabii wengi wa uongo watatokea. Alafu Biblia inasema watafanya ishara nyingi na maajabu. Sasa wale mnaopenda ishara na maajabu, haki ya Mungu ni mtumishi ameinua kiwete kabisa. Kuinua kiwete sio nguvu za mtu wala sio upako wa mtu, ni Mungu ameamua kuhudumia yule kiwete, ainuke amtukuze. Huyu mtumwa hana sababu yoyote. Upanga ni upanga, Akipewa mwehu unakata, akipewa mzima unakata. Upanga hawezi kusema mimi siwezi kukata, nimeshikwa na mwehu. Neno la Mungu ni upanga. Mungu anapoamua kukata minyororo iliyomfunga mtu, au ameushika mwenda wazimu au ameushika kichaa, Mungu ana nia ya kumfungua mtu. Usipime mtumishi wa Mungu kwa miujiza, usinipime kwa miujiza. Miujiza siyo yangu, miujiza ni Mungu ana kusudi la kuhurumia watu wake, la kuhurumia mtu wake aponywe. Kwani watakaosema tulipewa toa pepo ni wakina nani? Tuliponya wagonjwa ni wakina nani? Si ni wahubiri? Maana kuna watu wengine siku hizi, usipime mtumishi wa kweli kwa miujiza, hata usinipime kwa kuhubiri. Kuna wengine walizaliwa ni wahubiri, wana uwezo wa kupangilia maneno. Usipime. Kuna matunda, matunda yapo, matunda ya Roho yanayoambatana na mtu. Ukiangalia yale matunda, anasimamia kweli, anasimamia haki, hata kama ni kulala njaa, lakini bado kweli ya Mungu tutaihubiri kama ilivyo. Hatutawatandikia watu vitambaa, hatutawapaka chumvi wala kuwauzia sabuni za mkosi. Liko neno linaloweza kuosha mkosi, linaloweza kutoa balaa zote, ni neno la Mungu peke yake. Tutamuinua Yesu kama alivyo, hata kama hatuoni hela, hatuoni magari, bado tunajua Mungu wa kweli atahubiriwa. Mungu hapimi, mtumishi wa Mungu hapimwi kwa mafanikio ya kimwili aliyonayo.